Ndugu zangu, mimi niseme machache juu ya miradi tulionayo ambayo tunaendelea kupambana nayo. Najua moja ya kero kubwa tulionayo kwenye mtaa wetu wa Madale ilikuwa ni kero ya maji, ambayo imeendelea kuwa kero kubwa ya maji. Nakumbuka wakati ule tunapita huku kuzunguka kwenye zile kampeni zetu, tulitembea kote huku, kulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Tunashukuru sana, mara baada ya uchaguzi tulimweleza Mheshimiwa Rais ya kwamba kata ya Wazo, mtaa wa Madale, Mivumoni, Nyakasangwe, Kisanga ni mitaa ambayo ilikuwa haina mradi wowote wa maji. Mitaa mingine minne angalau Kilimahewa, Salasala, Kilimahewa Juu na Wazo, wao kidogo walikuwa wanapata maji, lakini mitaa minne walikuwa hawana maji. Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alitusikiliza, akatoa fedha bilioni 65. Nani kama Mama Samia? Akatoa bilioni 65 tutekeleze mradi mkubwa wa kumaliza kero ya maji. Kazi hiyo imeanza na mafundi na mkandarasi wako site wanafanya kazi kubwa kwelikweli. Ilianza kwa kazi ya ujenzi wa tenki kubwa pale Tegeta A ambalo litakuwa na uwezo wa kupokea maji kutoka kwenye tanki lililoko pale container, yanafika Tegeta A, alafu sasa yasambae kwenye mfumo wa mabomba ambao unaendelea kusambazwa kwenye mitaa yetu. Taarifa nilionayo na tumetoka kutembelea pale, lile tanki limekamilika kwa 100%. Linachosubiria, tunafunga pampu kubwa hapa Tegeta container pale mnaopita container mnaona kuna tenki la DAWASA pale, na mmekuta wamefunga, wameweka mabati kuonyesha kwamba kuna ujenzi unaendelea. Tunajenga pale, tunafunga tanki bomba kubwa na mashine kubwa ambayo maji yanayotoka Ruvu chini na Ruvu juu yatapokelewa pale, yatasukumwa moja kwa moja kwenda Tegeta A. Sasa Tegeta A ni kwenye mwinuko, baadaye anaanza kushuka kwenye nyumba zetu. Kazi ile pale wameniambia kwa 90% na wenyewe wanaendelea kuikamilisha kufunga ile pump. Tegeta A imekamilika. Sasa hivi kazi inayoendelea ni mkandarasi sasa kupita na kutandaza mabomba kwenye zoni zetu zote, ili wananchi sasa iwe rahisi atakapomaliza na kuyafikisha maji Tegeta A yaanze kutoka kwenye nyumba za watu. Kuna baadhi ya maeneo tulimuomba kwamba kero hii ni kubwa, yale maeneo ambayo tayari umeshatandaza mabomba yavute maji kutoka kwenye tanki dogo lililoko Mbopo yaje. Ninashukuru kwenye mashina kama matatu ya mtaa huu wa Madale maji yanatoka kutoka Mbopo. Kisanga kulikuwa kuna sehemu pia na yenyewe tukamuomba akayavuta, yameanza kutoka. Kwenye baadhi ya maeneo ambayo bado tumekubaliana na mkandarasi anakwenda kukabidhi mradi huu mwezi wa 12 kabla ya Christmas, ahakikishe ya kwamba wananchi wameshaunganishiwa maji. Madale oye! Kwa hiyo nimekuja huku nisikie, nitawapa nafasi. Je, mabomba yamefika? Ili kama hayajafika, kesho mkandarasi aje huku ahakikishe zoni hii yote wanamaliza. Ninataka maji tutakapoyafungulia Tegeta A, Madale msinikabe shati na nyie mwe mnasherehekea kama wengine. Madale oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nitawasikia kama na huku yamefika au kama kuna mwananchi mabomba hayajafika nijue. Lakini lingine la pili ambalo tunapambana nalo ni juu ya eneo la sekta ya elimu. Katika mtaa wa Madale na ukubwa wake, tuna shule moja ya msingi na moja ya sekondari. Watoto wamekuwa wengi sana kwenye shule ya msingi pale Kisauke, ni wengi mno, ni wengi sana kiasi kwamba ilifika hatua imebidi tukubaliane tuwe na shifti mbili, wengine waingie asubuhi, wengine waingie mchana, kwa sababu ya wingi wa watoto. Ninavyoongea ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha zaidi ya milioni 600, tunakwenda kujenga shule mpya ya msingi ndani ya mtaa wa Madale. Nani kama Mama Samia? Ujenzi utaanza muda wowote, na kwa sababu ya ufinyu wa maeneo ya umma tumekubaliana shule hii tunakwenda kuijenga pale Kisauke. Eneo ni kubwa, tuna eneo letu la umma ambalo litahitaji kulipwa fidia. Kwa hiyo utajenga ile shule na vyoo vyake na majengo mengine mazuri ya utawala. Watoto wetu sasa watasoma vizuri kwa amani bila kuwa na bugdha ya aina yoyote. Ni mradi mkubwa ambao unakuja muda wowote. Niwaombe nitakapotoa taarifa kwamba jamani, njooni tushirikiane kutia baraka ya kuchimba msingi pale. Tujitokeze wana Madale kwa wingi, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha, tuchimbe msingi pamoja, halafu tutawaachia wale wakandarasi wataendelea, na tunaamini mwakani wamepewa miezi mitatu. Tunataka kufika mwakani mwezi Februari ile shule iwe imekamilika. Ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, watoto wa Madale, watoto wa Mivumoni waweze kusoma bila kuwa na changamoto yoyote.
Mingine ambayo tunaendelea kupambana nayo ni changamoto ya miundombinu ya barabara. Najua tuna changamoto, mwenyekiti ameshaniletea orodha ya barabara zote zenye changamoto, lakini pia na hii barabara yetu kubwa ambayo tunataka tuunganisha kwenda hadi Mbopo, tumeshawaleta TARURA na mbunge alishakuja, tumekubaliana nao, tunataka tujenge daraja la kuvuka mto Nyakasangwe ili iwe rahisi kwa wananchi wanaotoka Madale kwenda Mbopo. Na bahati nzuri tumejenga hospitali mpya ya kisasa ya wilaya Mabwepande ambayo itakuwa inatoa pia huduma zote. Kwa hiyo tukijenga hilo daraja itakuwa pia ni rahisi kwa huduma zile ambazo tuzipate kwenye zahanati yetu, hatuzipati kwenye kituo chetu cha afya ambacho tunakijenga, basi tutakwenda moja kwa moja kwenye hospitali yetu ya wilaya baada ya Mwananyamala kuchukuliwa na wizara kuwa hospitali ya rufaa ya kimkoa. Tumejenga hospitali mpya na huduma zimeshaanza pale. Sasa tunapambana tuwe na muunganiko wa kimawasiliano, iwe rahisi kwa wananchi wetu kwenda kupata huduma mahali pale.
Jina naitwa Ibrahim.
Mr. Ibrahim, okay. Karibu ndugu yangu.
Asante, mkazi wa shina namba 9.
Namba 9.
Lakini na changamoto naiona kwamba eneo la shule.
Okay.
Kisema hapa tulipo tupeleke watoto wote Kisauke,
Ndio.
pana umbali. Lakini pia tuna shule ya msingi hapo, sijui inaitwa Nyakasangwe, iko hapa nyuma.
Okay.
Shule hii ya hapa ina changamoto ya barabara, hasa maeneo yetu ya majiografia ni maporomoko. Tungeliomba na kamati yako mngepita kuona namna kuweka culvert ili watoto wa maeneo haya waweze kuvuka kwa urahisi kwenda kwenye hiyo shule, kwa sababu mto huu wakati wa masika unafurika. Kwa hiyo ni vigumu watoto kuanzia maeneo haya kwenda kwenye shule hiyo wakati mto ukifurika kupita kwa urahisi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Diwani utusaidie katika hilo.
Ndio. Okay.
Ehe.
Sisi katika shina letu hili namba 9 hatuna soko. Pili, hatuna kiwanja hata cha kufanyia mazoezi katika namba 9 yetu hii. Swala langu la tatu, sawa, shina namba 9 mabomba sehemu nyingine yameshaanza kutoka kweli maji.
Ndio.
Kwingine kwa mfano kama kanda yetu hii hapa ya mashariki hapa mabomba yameshafika, lakini maji bado kuna changamoto kubwa sana ya maji.
Okay.
Jambo la kwanza limegusiwa na waliotangulia juu ya barabara. Kuna kipindi ambacho wakazi wa huku tulikuwa tuko tayari, hata kama tuna uwezekano wa kupata greda, tulikuwa tuko tayari mpaka kuchangia mafuta kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu. Kwa naomba kuliweka kwenye meza yako. Alafu jambo la pili, kuna kero ambayo inatusumbua sana na iwasilisha tena kwa mara nyingine. Nimekuwa nasumbua sana viongozi juu ya shughuli za mchanga zinazoendelea kule bondeni. Hali sio nzuri. Nashukuru kuna kipindi ambacho tuliweza kuambatana pamoja na afisa mtendaji, tulizunguka huko na kushuhudia uharibifu ambao upo kule bondeni, na juhudi binafsi zimefanyika za wakazi wa Amani kuhakikisha kwamba shughuli za kule zinazuiliwa, lakini bado wanaendelea kuingia watu kuendelea kuchota mchanga. Sasa tunaomba nguvu nguvu kutoka ofisi yako pia, kama ni askari, kama ni nini. Mjumbe wa kwetu tumeona jinsi ambavyo anachukua hatua kuweza kufuatilia na kuweza kufika kule bondeni kukamata magari, lakini nguvu ya kwake kama ya kwake hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tunaomba support kutoka kwenu. Lakini jambo la tatu, tumekuwa tukilizungumza mara kadhaa wakazi wa Amani, ni swala la mipaka, mipaka ya utawala kwa kiongozi wetu. Hata sisi ambao anatuongoza kuna kipindi tunakuwa tunashindwa kuelewa. Wako watu ambao tunakaa nao unakuta ni jirani sana, hatujui mipaka tunaifuata namna gani, imekuwa na ukakasi kidogo. Nafikiri hilo anaweza akalizungumza kwa namna ya uzuri zaidi kiongozi wangu.
Kwa hiyo tunaomba hizi njia zetu, Mheshimiwa Diwani, utusaidie tuzifungue. Wakazi wa shina hili wako tayari sana kushirikiana na nyinyi, wako tayari mno kwa masuala yote. Tunaomba sana utusaidie, utusaidie masoko hayo, utusaidie barabara, miundombinu, utusaidie hata viwanja vya kucheza watoto. Watoto wetu wamekuwa hawana hata sehemu ya kucheza kwa sababu either makazi yetu hakuna mahali ambapo kuna viwanja vya wazi. Aidha waliotangulia walifanya wanaojua wakaminya maeneo haya, lakini kwa ridhaa yako na kwa mamlaka yako una uwezo wa kutupatia haya mambo, hata kwa kushirikiana na sisi wananchi kuchangia.
Tunahitaji hivi viwanja, tunahitaji masoko. Tuna kina mama waongei tu, hawa kina mama wanahangaika, hata sehemu ya kuuza hata mboga mboga hawana, lakini wapo. Tunahitaji walipie gharama zetu hizi za ulinzi, watatoa hela wapi? Walau Mheshimiwa Diwani watafutie sehemu walau kwenye mtaa wao huu wapate eneo la kuweka hata mboga mboga.
Kwanza niwapongeze na mimi niwashukuru kwa maoni na mambo ambayo mmeyasema. Nikianza na Mr. Ngasa. Ngasa ananiambia hakuna soko. Nadhani hata ndugu yangu aliyemalizia Bwana Kani naye amelielezea hilo. Hakuna soko, hakuna kiwanja cha mazoezi. Sehemu kadhaa maji yameanza kutoka, lakini mengine bado. Sasa nikianza na hili la maji, kwa wale ambao tayari maji yameanza kutoka, nimeambiwa jana usiku maji yametoka. Tulikuwa na changamoto kweli. Tukamlilia Mwenyezi Mungu kutokana na ukame huko Morogoro, mvua imenyesha. Kwa hiyo angalau Ruvu chini na Ruvu juu maji yameanza kuingia. Kwa hiyo hali kidogo wanasema wataalamu inaenda kukaa sawa. Kwa hiyo ratiba ya kawaida ya maji itarudi. Lakini kwa wale ambao bado, nilidokeza kwenye utangulizi wangu kwamba haya maji ambayo tumeyaona huku ya huu mradi tumechukua, tulimpushi mkandarasi baada ya kuona changamoto na kilio cha wananchi. Tukamwambia kile kinachowezekana kuyavuta kutoka kwenye tanki dogo la Mbopo tuletee. Sasa lile ni tanki dogo, haliwezi likamaliza maeneo yote ya mashina yetu. Kwa hiyo tulisema angalau yakija, akipata jirani yako unaweza ukaenda pale angalau ukachota kuliko na yeye asipokuwa nayo kabisa. Ndio maana tukamwambia hebu asokezee angalau hata wale majirani wengine kuliko kukosa kabisa yawepo, wakatukubalia kwa sababu tuliona mateso walionayo wananchi. Lakini mimi niwahakikishie wale wengine ambao bado hamjapata, wametuambia mwezi wa 12 tunapoelekea Christmas maji yatakuwa yametoka kote, mtapata maji wote.
Asante.
Yeah. Kwa hiyo hilo vuteni subira, linakwisha na kwenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo wale ambao bado hapa sijasikia, mmeniambia kote mabomba yamefika. Kwa sababu kama angekuwa hajafika ningetoa maelekezo hapa. Kama amefika mimi nashukuru. Sasa swala la soko, hii ni moja ya changamoto kubwa sana, sio kwenye hii zoni ya ukanda wa Amani, lakini kwa mtaa mzima wa Madale tuna changamoto ya soko. Na changamoto iliyopo ni kwamba maeneo yote watu wamejenga sasa. Wakati wanarasimisha huu mji, bahati mbaya ni kwamba hatukuupanga huu mji mapema kabla ya watu wajaje kujenga. Tungekuwa tumeupanga mapema, tungetenga maeneo ya michezo, maeneo ya soko. Hiyo imekuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo tumejikuta zoezi la urasimishaji limefanyika. Yako maeneo hasa kune zoni namba 1. Kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya kiwanja cha mchezo, kipo cha mpira kabisa kizuri. Kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya soko. Lakini baadhi ya maeneo haya changamoto yake ndugu zangu ni maeneo ya viwanja vya watu. Sasa ili wale wananchi watuachie, wanahitaji kulipwa fidia. Anayelipa fidia ni serikali, ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni natakiwa kulipa fidia. Kuna wengine viwanja vyao vinakwenda mpaka milioni 100, milioni 200, milioni 300 kutokana na ule ukubwa. Tumeanza mazungumzo na mkurugenzi. Tumemwambia mtaa wa Madale angalau tupate soko, tumlipe fidia yule mwananchi, tupate eneo tujenge soko. Liko kwenye mchakato, mkurugenzi naye anajaribu kuangalia bajeti yake na maeneo ambayo anahitaji fidia ni mengi kweli. Na changamoto tulionayo sasa hivi, mara 10 sisi huku tunapata miradi. Ukienda jimbo la Kinondoni kule mjini, maeneo hakuna kabisa ya miradi. Jana nilikuwa na kikao kule cha chama na madiwani wa Kinondoni kule mjini, wanalalamika kwamba hela nyingi zinakwenda jimbo la Kawe kata ya Wazo, kwa sababu sisi huku tuna maeneo angalau. Kwa hiyo na wenyewe wamemtaka mkurugenzi atenge fedha wawalipe watu fidia, tununue nyumba za watu kule, ili angalau pia shule zijengwe na vituo vya afya. Hawana maeneo. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa, kile kidogo kinachopatikana tunanyang'anyana cha kulipa fidia. Eneo la soko hapa lipo lilishatengwa kwenye huu mtaa, eneo la kiwanja cha michezo lipo lilishatengwa, lakini hayo yote yanahitaji fidia. Niwaombe ndugu zangu, nimeshayachukua na hayo maeneo yameshatengwa. Ambacho tumefanya mpaka sasa hivi tumezuia wale wamiliki wa yale maeneo wasiyaendeleze mpaka mkurugenzi alipe fidia. Tunatumia tu ubabe kwa sababu ni viwanja vyao, walitakiwa viendeleze, lakini tunaelewa umuhimu wa soko. Hata kama serikali tumewaambia msiviendeleze, hatuwapi vibali vya ujenzi, subirini kwanza mkurugenzi atawalipa fidia hata kama ni kidogo kidogo, ili wananchi wa eneo hili waweze kupata soko. Mtaa wa Amani oye! Kwa hiyo hilo tunaendelea kulifanyia kazi. Kwa huku Hata siwezi kumsingizia mjumbe, najua hakuna maeneo, si ndio mjumbe? Huku kuna maeneo? Hakuna maeneo. Kuna bwana mmoja tumeanzisha pale mnada wa nyama choma ya mbuzi pale, ana eneo kubwa sana pale, nyama kunoga pale, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watu wanajinafasi pale. Tunataka turasimishe vizuri, tumpe na vibali, watu wanafanya outing pale. Mazungumzo yamefanyika kati ya serikali ya mtaa na yule bwana. Amekubali kwamba kwa muda huu wakati tunajitafuta kupata soko, atatoa eneo fulani kwa ajili ya soko Madale ili wananchi waweze kupata huduma pale. Isiwe tu nyama choma na nini, lakini angalau akina mama waweze kujenga vizimba vyao, wauze nyanya, wauze mchicha, wauze mchele. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea kuratibiwa vizuri kati ya serikali ya mtaa na yule bwana, na tunaamini mazungumzo yale yatazaa matunda, angalau tuwe na eneo zuri la soko pale, wakati tunaendelea kupambana kupata soko letu zuri la kisasa kwenye mtaa wetu wa Madale. Ndugu yangu Ibrahimu amesema eneo la shule kwamba kwa mazingira yetu hapa watoto wetu ni rahisi kwenda Nyakasangwe kuliko kwenda Kisauke. Si ndio jamani? Kisauke ni mbali. Na nilipokuja wiki mbili kama tatu zilizopita, nilikuwa na mkutano wa wananchi ile zoni ya kule. Nakumbuka wakati nimekuja nilikuwa na Dula ni kwa Suza kule namba 7.
Namba 7.
Nilikuwa na mkutano kule wananchi. Na wenyewe wakanieleza hiyo changamoto kwamba diwani, hii shule mpya tunatamani kuliko ijengwe Kisauke, njoo tujengee huku kwetu. Na mimi kwa kweli niwaambie, kama tungalikuwa na eneo, ile shule ningeihamisha isijengwe Kisauke, ingejengwa hapa kabisa. Lakini changamoto iliyopo, hakuna eneo. Na fedha ambayo serikali imeleta, wameniambia usitupatie eneo ambalo linahitaji kulipwa fidia, hatuna hela ya fidia. Kama unatupeleka kwenye eneo tulipe fidia, tutahamisha hiyo fedha tupeleke sehemu nyingine. Nimewambia ndugu zangu, kuliko muhamisha hiyo fedha mara 10 kajenge pale Kisauke, huku ni pambane. Wanasema kidogo ni afadhali kuliko kukosa kabisa, kwa sababu hata pale Kisauke imezidiwa, watoto bado ni wengi. Kwa hiyo tukawa tumejadiliana wale wananchi wa pale, wakaniambia diwani, yako maeneo ya wazee makubwa, mnaweza mkaanza nao mazungumzo. Kwa hiyo nikatoa maelekezo kwamba serikali ya mtaa wakae na yule mjumbe, watembelee hayo maeneo, tumpate yule mmiliki, alafu atanijulisha, nitakuja nitaongea naye. Kama tutakubaliana naye vizuri na bei yake ikawa iko vizuri na mkurugenzi akaridhia, basi ndugu zangu niwahakikishie tutapata angalau shule kwenye shina jirani na hapa kwenu. Maana wao kidogo wanasema angalau wana maeneo kwa mujibu wa kikao chao walichoniambia. Lakini hapa kwetu namba 9 kumejaa, hakuna eneo kabisa. Ndiyo changamoto. Lakini angalau tukipata pale jirani tuna uwezo wa kujenga shule. Sasa kwa kuwa shule ya msingi Nyakasangwe inahudumia watoto wetu, tunaendelea kuiboresha, tunaendelea kuongeza madarasa, tunaendelea kuifanyia ukarabati. Na ili eneo ambalo umeniambia mvua zikinyesha watoto wanashindwa kupita, mtendaji, mimi nakuaminia sana kwenye uchapakazi. Najua umeniletea barua ya orodha ya barabara zote zenye kero, na mimi na hii hapa ipo. Ehe. Sasa niombe kama mjaitembelea mkaitembelee mjumbe. Leo Jumapili utacheki ratiba ya mwenyekiti na mtendaji, nitakwenda kuitembelea hiyo hapo, hilo eneo ambalo linahitaji karavati. Alafu utanijulisha, ulisimamie wewe. Sawa? Utanijulisha mkishatembelea, niwalete wakandarasi wa TARURA waje watembelee. Ninataka nilazimishe kwenye budget tunayoendelea nayo tukarabati hilo eneo angalau iweze kupitika kwa mwaka. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo unisaidie. Sawa ndugu yangu. Kwa bana hawa ndugu zangu najua wako busy, wanakata na nini, mitaa yao ni mikubwa sana. Kwa hiyo tuweke hiyo karavati ili wakati wa mvua hiyo barabara iweze kupitika vizuri, hiyo barabara kubwa ya Amani, na sababu tunayo kwamba ni njia kubwa ya watoto kwenda shule ya msingi Nyakasangwe na shule ya sekondari Maendeleo. Ndugu yangu Gwamaka anasema barabara wako tayari kuchangia mafuta greda. Ili la wachimba mchanga mwenyekiti anapambana nalo. Polisi kata, unisaidie hawa jamani, shida. Tumuongezee nguvu huyu bwana. Tumuongezee huyu nguvu. Nadhani tutaongea na OCD. Wananchi, si mna namba za simu za mwenyekiti wetu wa shina? Basi tukiona magari huku hakuna vibali, hakuna kibali sasa hivi cha uchimbaji wa mchanga, tumezuia. Kwa hiyo gari linaloingia lolote ni makosa, likikamatwa wanajua faini yao. Sasa niwaombeni, mkiona gari limeingia kwenye mto Nyakasangwe kuchukua mchanga, pigeni simu kwa mwenyekiti wa shina, tupigie haraka sana. Tumeshatweta na huyu ndugu yangu hapa, tutajua nini cha kufanya. Sasa hivi tumesema tulikuwa tunayakamata napigwa faini 500,000 tunayachia. Lakini kwa sababu wamezidisha, tukilikamata sasa hivi nimewaambia watu wa bonde, faini yake iwe faini ambayo hatarudia kuingiza hilo gari tena kule.
Ili tuokoe nyumba za wananchi, wanateseka. Mvua ikinyesha kwa kazi wanaoifanya nyumba nyingi tutazipoteza. Sasa wao wameshazoea ile 500,000 wanalipa kwa sababu uwezo wanao. Sasa nimewambia sasa hivi tucheze milioni 5 kuendelea, itakuwa fundisho, hawataingia tena huko. Kwa hiyo niombe tushirikiane. Sawa, mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama ya shina lako. Tuweze kuifanyia kazi.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sheria hii mimi nadhani tutakuwa pamoja na tutakuwa tayari kuweza kushirikiana katika swala zima la ulinzi shirikishi. Maana polisi ni wachache, polisi ni wachache, hatufiki hata 50,000. Kwa hiyo polisi mmoja kwa Tanzania unaweza kukuta analinda watu zaidi ya 1,600 mpaka 1,700. Kwa hiyo kwenye ulinzi huu huwa tunashirikiana sana na hao vijana katika kutimiza majukumu yetu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri, maisha mema na baraka tele. Asanteni sana.